Hello, mambo vipi? This is Mr Sabyy. Karibu katika darasa huru na leo tunafanya car review ya Toyota IST. Unaweza ukatazama full video kupitia YouTube account yangu, link iko katika bio yangu, au unaweza kuitazama kupitia IGTV. Karibu. Ndugu mtazamaji, kama nilivyokwisha kusema kwamba leo tunafanya car review ya gari inaitwa Toyota IST. Cha kwanza unatakiwa kujua kwamba hii ni gari ambayo inauzika sana kwa hapa Tanzania, na gari hii tumemwagizia mteja wetu kupitia kampuni inaitwa SBT. So shout out kwa SBT. Kwa wewe ambaye unataka kuagiza gari unaweza ukatutumia sisi. Sisi ni mawakala wa Forodha na tunaagiza gari bure kwa wateja wote. Kwa hiyo usisite, mawasiliano yetu yanapatikana hapo chini, lakini naomba nianze kukuelezea sifa za gari hii. Cha kwanza unatakiwa kujua kwamba Toyota IST mpaka sasa hivi wana generation mbili. Generation ya kwanza imetoka mwaka 2001 mpaka mwaka 2007, na generation ya pili ambayo tunaita IST New Model imetoka mwaka 2007 mpaka mwaka 2016. Kwa hiyo hizi ambazo za modeli hii ambayo tunaiona hapa nyuma, hizi zote tunaziita first generation. Hilo ni la kwanza ambalo unatakiwa kulijua. Magari haya kwa mara ya kwanza yalikuwa introduced huko nchini Japani na yalianza kutumika kwa mapolisi wa huko Japani. Kwa hiyo first generation ya Toyota IST ilianza kutumiwa na maaskari kule nchini Japan, lakini baadaye maaskari waliacha kuitumia gari hii na ikaanza kuingia sokoni kwa ajili ya kuuzwa kwa watu mbalimbali. Kwa gari zote za modeli hii ambazo mnaziona hapa kama hii ni tunaziita first generation au toleo la kwanza. Toleo la pili ni hizo picha ambazo unaziona zinazunguka, hilo ni toleo la pili la Toyota IST New Generation. Lakini pia naomba nikwambie ni kwamba haya magari yalikuwa introduced huko Japani katika soko la kutangaza magari ambalo linaitwa Tokyo Motor Shows. Hili ni soko ambalo makampuni ya Japani yakiwa yanataka kutoa magari huwa yanaandaa matamasha ya kuonyesha modeli mpya za magari. Hiyo ni historia fupi ambayo unatakiwa uijue mtazamaji kuhusiana na Toyota IST ilianza mwaka gani na ilianza vipi. Ndugu mtazamaji, naomba nikwambie ni kwa nini Toyota IST imekuwa ni gari namba moja kwa kuuzika katika nchi yetu ya Tanzania. Unachotakiwa kujua ni kwamba gari hii inakuja katika version mbili. Version ya kwanza ina CC 1290 na version ya pili ina CC 1490. Hizi ni CC ndogo sana katika ulaji wa mafuta, kwa hiyo inamvutia kila mmoja, mtu mwenye kipato cha chini, kipato cha kati anaweza kuimiliki gari hii na kuihudumia katika upande wa mafuta. Kwa hiyo hiki kimekuwa ni kivutio kikubwa kwa kila mmoja kutaka kuinunua IST ili aweze kuweza kumudu gharama za uwekaji mafuta. Lakini kama mnavyoweza kuona picha zinazoweza kuzunguka ni kwamba ni gari ambayo ina muonekano mzuri, inamfaa mtu wa kiume na mtu wa kike. Pia ni gari ambayo ina space ndani, inajitosheleza, ina buti la wastani, lakini pia ina space ambazo mtu kikaa hubanani sana. Cha mwisho naomba nikwambie kwamba sisi ni mawakala wa Forodha na kampuni yetu inajihusisha na uagizaji mizigo nje ya nchi pamoja na magari kama hivi, na tunaagiza bure. Hivyo wewe mtu ambaye unahitaji kutafutiwa gari au unataka kusaidiwa katika kuagiza gari, unaweza ukatumia mawasiliano yangu yaliyoko hapo chini. Pia DM yangu inapatikana wazi masaa 24. Pia usisahau kwamba tukikuagizia gari tunakuombea punguzo kwa wauzaji wa huko Japani. Usiache kusubscribe katika YouTube channel yangu inaitwa Mr Sabyy. Pia usiache kufollow account yangu ya Instagram Mr Sabyy. Darasa huru zingine zote zinapatikana kote huko. Ilikuwa ni car review ya Toyota IST. Ciao.